Let's talk. Niko na pacha wake mama yangu.
Mimi ndo mtoto wa Khadija Kopa sawa.
Manake mtu hujazaliwa na Khadija Kopa, una sura ya Khadija Kopa kivipi? Manake mama nimuulize vizuri. Wewe unaenda
Atuambie kuna
MalkiaKaren ametania akisema kwamba Zuchu anafanya hawalali, yani anaomba serikali labda iingilie kati na Zuchu apelekwe mbali kwa sababu anawanyima usingizi. Ameandika kama masiara, lakini inawezekana pia lengo lake lilikuwa ni kumsifia Zuchu kutokana na kwamba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye muziki. Sasa ameweka video hiyo unayoitazama hapo wakiwa pamoja na kuandika, naiomba serikali Zuchu apelekwe mbali, anatufanya hatulali, wasanii wengine hatulali, hatutafakari. Zuchu akaja kucheka hapa. Nimeona pia mashabiki wengine kama huyu anaitwa Kabandili ameandika, ni kweli mama Zuchu ananifanya niwe sleepless because mtoto anajua kuimba. She is more romantic na tena she has the best voice. Lakini naomba asipate mimba kwa sasa hivi because I will cry more. Love you Zuchu from Canada. So huyu ni shabiki ambaye anasema anaomba sana Zuchu asije akapata mimba kwa sasa. Mwingine ameandika tuzingatie biashara ya juisi tu, akacheka. Anamtania hapa Karen kwa sababu tunafahamu yeye anafanya hii biashara ya juisi. Kwa hiyo ni kama anamwambia labda apumzike kwenye muziki na afanye biashara ya juisi, kwa sababu huku kwenye muziki kwa upande wa watoto wa kike ndio hivyo. Yeye ameamua kumsifia Zuchu na kiukweli Zuchu anafanya vizuri sana. Wengine wameandika kwamba sasa itakuwaje best female music in East Africa. Mwingine ameandika upo na mke mwenzio. Mwingine ameandika wow, nimewapenda kwa kweli. Hapo ndio wivu unaanzaga. Ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kutokana na hiki ambacho amekiandika Karen kwenda kwa Zuchu. Na hapa kama unavyoona walikuwa pamoja, sijui walikuwa wanaenda wapi hapa, na wanataniana. Inaonekana ni washikaji sana, kwa sababu unamsikia Zuchu hapo akisema kwamba Karen ni mtoto wa Khadija Kopa, amefanana sana na mama yake, au vipi? Na kiukweli unajua ni nadra sana kuona msanii anaandika hivi kumsifia msanii mwenzake, especially kwa watoto wao wa kike. Yani msanii wa kike anamsifia wa kike mwenzake kwamba wanafanya vizuri. Ni nadra sana kuona vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo kuona mtu kama Karen anaweza kufanya kitu kama hiki kumsifia Zuchu, inamaanisha kwamba hamuoni kama mpinzani kwake na hakuna noma yoyote ile. Ndio maana pia unaona hata kwenye hiyo video love ambayo inaonekana baina yao wakiwa wanataniana, wameshikana, wanacheka, ina maana ama tafsiri kubwa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.